Ndugu wananchi, kama ilivyo ada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuzungumza kupitia utaratibu wetu huu mzuri wa hotuba ya kila mwisho wa mwezi. Kwa mwisho wa mwezi Februari nina mambo matano hivi ninayopenda kuyazungumzia. Jambo la kwanza ni uandikishaji wa wapiga kura. Tarehe 24 Februari mwaka huu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda alizindua rasmi uandikishaji wa wapiga kura ikiwa ni sehemu ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura nchini. Zoezi hili lilizinduliwa kule Makambako mkoani Njombe na linaendelea na litaendelea nchini kote mpaka litakapokamilika kwa mujibu wa ratiba itakayopangwa na tume. Uandikishaji unatumia teknolojia ya kisasa ya utambuzi wa alama za vidole na macho ya mtu anayeandikishwa. Teknolojia hii itatusaidia kuondoa kutoaminiana, manung'uniko na madai kuhusu udanganyifu katika chaguzi zetu kwamba wamepiga kura wasiostahili. Kuanza kutumika kwa teknolojia hii ni kielelezo cha utashi wa serikali kutaka nchi yetu iwe na chaguzi zilizo huru, wazi na haki. Wananchi, mtakumbuka kuwa kabla ya uzinduzi wa zoezi hili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya zoezi la majaribio ya uandikishaji wa wapiga kura kwa kutumia mashine za teknolojia hii mpya katika kata 10 katika halmashauri za Kinondoni, Kilombero na Mlele kati ya tarehe 15 Disemba na 23 Disemba. Habari njema ni kuwa kwa kutumia mashine za BVR, idadi ya waliojiandikisha ilivuka lengo la uandikishaji kwa kipindi kilichopangwa katika kata hizo. Katika halmashauri ya Kilombero walioandikishwa walifikia asilimia 110.9 ya lengo. Katika halmashauri ya Mlele kule mkoani Katavi uandikishaji ulifikia asilimia 101 ya lengo, na katika jimbo la Kawe walioandikishwa walikuwa asilimia 105.67 ya lengo ya Kawe katika halmashauri ya Kinondoni. Mafanikio haya ni ya kutia moyo pamoja na changamoto za kiufundi zilizojitokeza na zile zinazotokana na upya wa mfumo wenyewe kwa watu wanaotumia zile mashine kuandikisha. Changamoto hizo zimefanyiwa kazi na watengenezaji wa vifaa vinavyotumika katika awamu hii ya uandikishaji wa wapiga kura vitakapotumika katika awamu hii ya uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima. Ndugu wananchi, nimefarijika na taarifa kuwa zoezi la uboreshaji wa daftari na uandikishaji wa wapiga kura limeanza vizuri Makambako. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kuliko ilivyotarajiwa. Kati ya tarehe 23 na 25 kwa mfano, tume ilitegemea kuandikisha wapiga kura 9541, lakini kutokana na mwamko mkubwa wa wananchi wameweza kuandikisha watu 13,042. Katika kila kituo kilikuwa kinaandikisha kati ya wapiga kura 80 na 150 kwa siku. Lengo la tume ni kuandikisha wapiga kura 32,000 katika halmashauri ya Makambako, ambako kwa siku walitarajia kuandikisha watu 4,320, na naambiwa kwamba kwa hesabu za juzi na jana wanaandikisha zaidi ya watu 6,000 kwa siku. Kasi hii, na kama mambo yatakwenda kama ilivyotarajiwa, lengo hilo litafikiwa na hata kuvukwa. Ndugu wananchi, hatuna budi kutoa pongezi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa hatua hii ya kutia moyo tuliofikia katika mchakato huu. Inaondoa hofu iliyoanza kuingia miongoni mwa baadhi ya watu kwa huenda zoezi hili lisingefanikiwa. Tunachokitaka kwa tume ni kuona zoezi hili linaendelea na kukamilika kama ilivyopangwa. Napenda kurudia ahadi niliyokushaitoa kwa tume kwamba serikali itafanya kila linalowezekana kuiwezesha kirasilimali ili iweze kutimiza jukumu lake hilo. Nimekwisha wakumbusha ndugu zetu wa hazina kuhusu umuhimu wa zoezi hili kufanikiwa kama ilivyopangwa. Hivyo basi nimewataka wahakikishe kuwa kutoa kipaumbele cha kwanza katika mgao wa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Kama haifanyiki, naomba ndugu wa tume na wengineo waniambie mie mwenyewe. Wito wangu kwenu wananchi ni kujitokeza bila ya kukosa kwenda kujiandikisha kwa mujibu wa ratiba ya uandikishaji katika maeneo yenu kama itakavyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Msifanye ajizi, kwani hakutakuwepo na fursa nyingine ya kujiandikisha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya fursa hii kupita. Kama ndivyo ilivyoelezwa na tume na mimi kusisitiza mara kadhaa kuwa watakaojiandikisha wakati huu ndio watakaopiga kura ya maoni kuhusu katiba inayopendekezwa na ndio watakaopiga kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Vitambulisho vya zamani vya mpiga kura havitatumika. Hivyo watu wote ambao ni Watanzania na wana umri wa miaka 18 au zaidi lazima wajitokeze kuandikishwa upya. Uwe unacho kitambulisho sasa unaandikishwa upya, na kama huna ndio unaanza kabisa. Watu pekee ambao hawatapaswa kujiandikisha tena ni wale waliokwishaandikishwa katika zoezi la majaribio lililofanyika katika zile kata 10 za halmashauri za Kinondoni, Ifakara na Mlele mwezi Desemba mwaka huu. Wao vitambulisho walivyopata ndivyo vyenyewe. Ndugu wananchi, napenda kutumia nafasi hii kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa, wa serikali, viongozi wetu wa dini, wa asasi za kiraia kuungana na serikali na tume ya uchaguzi kuwakumbusha na kuwahamasisha wananchi wakajiandikisha. Naomba tusiwachanganye wananchi kwa kutoa taarifa zisizokuwa za kweli na kuwafanya wakaacha kujiandikisha. Sisi katika serikali tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila atakayejitokeza kujiandikisha anaandikishwa. Aidha, tutahakikisha kuwa kila panapojitokeza changamoto zinatafutiwa ufumbuzi kwa wakati mwafaka. Tunatambua kuwa mfumo huu ni mpya, hivyo panaweza kujitokeza changamoto zinazosababishwa na upya wake. Naomba wahusika kuendelea kuwaelimisha watendaji wanaohusika ili wapate uzoefu unaostahili. Aidha, nawasihi wananchi kuwa wavumilivu na waelewa pale ambapo wakati mwingine watalazimika kukaa kwenye mstari kwa muda mrefu kusubiri kujiandikisha au wakalazimika kuja siku ya pili. Ndugu wananchi, kupiga kura, kuamua kuhusu katiba inayopendekezwa au kumchagua rais, kuchagua mbunge au diwani ni haki na wajibu wa kila raia. Lakini kuipata haki hiyo na kuweza kutimiza wajibu huo kunategemea kuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Bila ya hivyo haiwezekani. Haya shime, jitokezeni ndugu zangu, mkajiandikishe ili muweze kuitumia haki yenu na kutimiza wajibu wenu wa kuipigia kura katiba inayopendekezwa na kuchagua viongozi mnaowaona wanafaa kuongoza nchi yetu, kuongoza jimbo lako na kuongoza katika kata yako au halmashauri yako. Ndugu wananchi, jambo la pili ninalotaka kulizungumzia ni kuhusu kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Kama mjuavyo, baada ya Bunge Maalum la Katiba kutunga katiba inayopendekezwa na Rais kuichapisha katiba hiyo katika gazeti la serikali na kutangaza siku ya kupiga kura ya maoni, kinachoendelea sasa ni matayarisho ya kufanyika kwa kura hiyo. Yapo majukumu ya serikali, yapo majukumu ya tume ya uchaguzi na yapo majukumu ya serikali na tume kwa pamoja. Utekelezaji umeshaanza na unaendelea. Miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanyika ni uandikishaji wa wapiga kura ambao umekwishaanza na unaendelea. Ipo pia kazi ya kuchapisha na kusambaza kitabu katiba inayopendekezwa ili wananchi waweze kuisoma na kuielewa kabla ya kuipigia kura. Tayari katiba inayopendekeza imetangazwa katika tovuti za Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo na katika tovuti ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Pia imechapishwa magazetini hadi tarehe 27 Februari mwaka huu.
Vitabu 1,558,805 vilikuwa vimechapishwa na nakala 1,341,300 kusambazwa. Nakala 1,141,300 zimesambazwa kwenye mikoa 25 ya Tanzania bara na nakala 200,000 zimegawiwa Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania bara, kila kata imepewa vitabu 300. Kwa vile kata zina wastani wa vijiji 5, hii ina maana kwamba kila kijiji kimepata vitabu 60 ambavyo kwa kweli si haba. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi itatoa maelekezo kuhusu utaratibu wa kutoa elimu kwa umma. Nimeambiwa tayari asasi za kiraia 420 kwa upande wa bara na 75 kwa upande wa Zanzibar zimejiandikisha kwa ajili ya zoezi hilo. Halikadhalika, tume itatoa maelekezo kuhusu kampeni ya kura ya maoni wakati ukiwadia. Naomba watu wawe na subira na kuzingatia na kuheshimu masharti ya sheria ya kura ya maoni na kanuni zake. Tukifanya hivyo, zoezi hili muhimu na la kihistoria litatekelezwa kwa usalama na utulivu. Watu watafanya uamuzi kwa uhuru, uelewa, amani na usalama. Ndugu wananchi, jambo la tatu ninalotaka kulizungumzia ni hali ya usalama nchini. Kwa jumla hali ya usalama ni nzuri. Hata hivyo, kuna matukio mawili, kuna matukio ya kiusalama ambayo ningependa kuyazungumzia. La kwanza ni mashambulizi yenye sifa za ujambazi na mwelekeo wa kigaidi, na la pili ni la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Ndugu zangu, katika kipindi cha miezi 12 hivi kumekuwepo na matukio ya watu kuvamia vituo vya polisi, wengine wanachoma moto vituo hivyo, wengine wanapora na silaha. Pia kumekuwepo na matukio ya kushambuliwa polisi walioko kwenye doria, wengine wanaporwa na silaha zao. Vituo vya polisi vilivyovamiwa na silaha kuporwa ni vya Newala mkoani Mtwara ambapo silaha 3 ziliporwa, Ikwiriri wilaya ya Rufiji silaha 7, Kimanzichana wilaya ya Mkuranga silaha 5, zilikuwepo 2 za polisi SMG na 3 shotgun za raia ambao walikwenda kuzihifadhi pale, na Ushirombo wilaya ya Bukombe ambako silaha 18 ziliporwa. Pale Pugu Machinjioni na Tanga, askari waliokuwa katika shughuli za ulinzi na doria walishambuliwa na kuporwa silaha. Tanga silaha 2 na pale Pugu Machinjioni silaha 1. Kule Songea kulikuwepo na matukio mawili ya polisi kushambuliwa, lakini silaha hazikuporwa. Bahati mbaya, ndugu zangu, vijana wetu 7 wa jeshi la polisi walipoteza maisha katika matukio hayo. Newala alikufa mmoja, alifariki mmoja, Kimanzichana mmoja, Ikwiriri wawili na Ushirombo watatu. Lakini wapo polisi kadhaa waliopata majeraha ya namna mbalimbali katika mashambulizi haya. Ndugu wananchi, silaha zote 18 zilizoporwa Ushirombo zimepatikana na watu 10 wanaotuhumiwa kuhusika na uhalifu huo wamekamatwa. Katika tukio la Tanga, silaha moja kati ya 2 zilizoporwa imepatikana. Watuhumiwa 7 wametiwa mbaroni. 4 kati yao ni wale waliokuwa wamejificha katika mapango ya Kiomoni katika kitongoji cha Karasha Mikocheni kilichoko kijiji cha Mzizima. Tayari watu 4 wanaotuhumiwa kuhusika na tukio la Ikwiriri wamekamatwa. Polisi wanaendelea na upelelezi kuwapata watu wengine na zile silaha 7 zilizoporwa hapo kituoni. Kwa tukio la Newala silaha zote 3 zimepatikana, lakini pia wakapata na bastola nyingine ya mhusika Kwa walipata silaha nne, tatu ni zile za polisi, lakini ya nne ni ile ya yule ambaye anashukiwa kuhusika na watu wawili wametiwa nguvuni kuhusika na tukio lile la Newala. Hali kadhalika upelelezi unaendelea kuzipata silaha zilizoporwa ambazo hazijapatikana mpaka sasa, yaani ile moja ya Kimanzichana, ile moja ya Pugu na ile moja ya Tanga. Ndugu wananchi, matukio haya yana sura mbili. Yana sura ya ujambazi, lakini pia baadhi yake yana dalili za ugaidi. Vyombo vyetu vya usalama vinaendelea kufanyia kazi ya uchambuzi kwa kila tukio ili walipe nafasi yake stahiki. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa Jeshi la Polisi wakishirikiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya usalama kwa kazi kubwa na nzuri waifanyayo kupambana na uhalifu huu hapa nchini. Mafanikio tunayaona kama nilivyoeleza na kama tulivyokuwa tunasoma hivi karibuni kule Tanga, ambao kwa kweli ni matunda ya ushirikiano huo. Hata hivyo, nimewataka bado waendelee kuwasaka, kushirikiana, kuwasaka waovu hao popote walipo mpaka wapatikane ili wafikishwe mahakamani, lakini pia kuzirejesha mikononi mwa polisi silaha zote zilizoporwa. Nawaomba wananchi wenzangu wote kushirikiana kwa karibu sana na vyombo vya usalama, hususan jeshi la polisi, ili tuweze kupata mafanikio zaidi dhidi ya uhalifu huu na uhalifu mwingineo. Nawaomba mfanye mambo mawili. Kwanza, toeni taarifa polisi mnapozipata habari za vitendo au nyendo, vitendo viovu au nyendo za watu waovu wanaokusudia kufanya uhalifu au taarifa za wale waliokwisha fanya uhalifu. Pili, naomba watu waache kushabikia watu hawa waovu wala kueneza taarifa zao potofu kwenye mitandao ya jamii. Badala yake, tutumie mitandao ya jamii kuponda fikra zao potofu, fikra zao hasi na vitendo vyao viovu, pamoja na kuwafichua wao na mambo yao mabaya wayafanyayo. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wote walioweza kutoa taarifa zilizowezesha kuzuia uhalifu usifanyike au zilizowezesha kutiwa mbaroni kwa watuhumiwa na vitendo vya ujambazi na ugaidi. Watuhumiwa wa vitendo vya ujambazi na ugaidi. Ndugu zangu, hatuwezi kushinda uhalifu bila ushirikiano baina ya wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu wananchi, nimesikitishwa sana na taarifa kuwa mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi albino yameibuka upya baada ya hali kuwa tulivu mwaka 2011. Mwaka wa jana 2014 yalitokea matukio matatu katika mikoa ya Mwanza, Tabora na Simiyu, na mwaka huu kumetokea tukio moja mkoani Geita. Lazima tulani vikali mauaji ya ndugu zetu albino. Ni vitendo vya kinyama ambavyo havitegemewi kufanywa au kutokea katika jamii yoyote ya watu waliostaarabika, ya watu wanaomwabudu au kumcha Mungu. Watu wenye ulemavu wa ngozi ni wanadamu wenzetu wenye haki sawa ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yao kama walivyo wanadamu wengine. Hawastahili kufanyiwa wanayofanyiwa. Hawapaswi kuishi kwa hofu katika kijiji chao, katika mtaa wao au katika nchi yao. Jamii nzima na sisi sote mmoja mmoja na katika umoja wetu tuna wajibu wa kuhakikisha usalama wa maisha yao na mali zao kama ilivyo kwa watu wengine wote.
Kwa kweli mauaji ya albino yanayotokea nchini hapa kwetu yanalifedhehesha na kulidhalilisha taifa letu. Ni vitendo visivyovumilika. Hatuna budi sote kushikamana na kuhakikisha kuwa tunapambana nao kisawa sawa na kuwashinda. Tusikubali kamwe wakaturudisha kule kubaya tulikokuwa zamani. Naungana na Chama cha Albino Tanzania kulaani ukatili huu na kutaka watu wote wanaojihusisha na ukatili huu wasakwe, wakamatwe, wafikishwe mahakamani na kupewa adhabu kali inayowastahili wanapopatikana na hatia. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishia kwa wakati wote serikali imelipa uzito mkubwa swala la kudhibiti na kukomesha mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi au kukatwa baadhi ya viungo vyao wenyewe wakiwa hai. Tumefanya hivyo bila kuchoka tangu tukio la kwanza baada ya mimi kuingia madarakani Aprili 17, 2006, miezi minne tu, miezi mitatu tu baada ya kuanza kazi, lililotokea kule Nyahunge Geita alipouawa marehemu Alpha Amon, ambapo watuhumiwa wawili nao waliuawa na raia. Mwaka 2007 kulikuwa na matukio 7. 2008 ndio ulikuwa mbaya, mwaka mbaya sana, walipouawa watu 18. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali kwa kushirikiana na wananchi, mauaji yalipungua na kuwa 9 mwaka 2009, kuwa tukio moja mwaka 2010, na mwaka 2011 hapakuwepo na tukio lolote. Mwaka 2012 kukawa na tukio moja. 2013 akauawa mtu mmoja na wawili kujeruhiwa. Mwaka 2014 waliuawa watu watatu na wawili kujeruhiwa, na Januari mwaka huu kumetokea tukio moja kule Geita. Tangu mwaka 2006 mpaka sasa, mpaka 2015, watuhumiwa 139 wametiwa nguvuni. Miongoni mwao wako 16 wa matukio ya mwezi Desemba na Januari mwaka huu. Mashauri 35 yamefunguliwa mahakamani na kati yao 10 bado yanaendelea na yapo katika hatua mbalimbali ya kushughulikiwa. Watuhumiwa 73 wameachiliwa na 15 wamepatikana na hatia. Kati ya hao 15, 13 wamehukumiwa kifo na wawili wamepata kifungo cha miezi 6. Watuhumiwa kwa matukio 6 bado wanasakwa. Ndugu zangu, matukio ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yametokea katika mikoa 10 kati ya 30 hapa nchini. Mikoa hiyo ni hii ifuatayo: Mwanza matukio 13 ndio inayoongoza. Kagera inafuatia matukio 6. Tabora 5, Geita 4, Mara 4, Kigoma 4, Simiyu 3, Shinyanga 2, Arusha 1 na Mbeya 1. Utaona matukio hayo kwa idadi hiyo ya mikoa. Matukio 41 kati ya 43 yametokea katika ukanda wa Ziwa, ambapo pia ukanda huo wanaongoza kwa mauaji ya vikongwe na kwa mauaji ya wanawake kwa sababu za ushirikina. Pale Butiama walikuwa wanasaka wanawake wanawaua, mpaka tukaingilia kati. Ndugu wananchi, Inawezekana kuwa matukio ya hivi karibuni yanaashiria kuwa uhalifu huu unataka kuibuka upya. Napenda kuhakikishia ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi na Watanzania kwa ujumla kuwa hatutaacha hali iwe mbaya kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tutatumia mbinu na maarifa tuliyoyatumia kukabili wimbi kubwa la mauaji lililokuwepo 2007 na 2008. Na kwa sababu hiyo tukaweza kupunguza mpaka tukafikia mwaka 2011 ambapo hapakuwa na tukio lolote la mauaji. Tunachokiomba kutoka kwa wananchi ni ushirikiano na msaada wa kuwafichua watu wanaofanya vitendo vya mauaji ya albino na kukata viungo vyao wenyewe wakiwa hai. Pia wananchi wasaidie kutoa taarifa kuhusu wanunuzi wa viungo hivyo na waganga wanaochochea mahitaji ya viungo vya albino. Ushirikiano wa wananchi wakati ule uliwezesha kupatikana mafanikio niliyoyaeleza. Naamini safari hii pia tukifanya kama tulivyofanya safari ile tutafanikiwa vile vile. Ndugu wananchi, kutokomeza kabisa matukio ya mauaji na ukataji wa viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi ni jambo linalowezekana. Hata hivyo, litategemea watu kuacha imani za ushirikina, imani potofu ati kuwa mtu akiwa na kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi atafanikiwa katika shughuli zake za biashara, za uvuvi na uchimbaji wa madini, ndicho kichocheo cha uovu wote huu unaoendelea. Ni ujinga uliokithiri kwa mtu kuamini kuwa mafanikio yake hayatategemea juhudi zake na maarifa yake, bali yatategemea kuwa na kiungo cha mwanadamu mwenzake mwenye ulemavu wa ngozi. Nilisema katika hotuba yangu ya mwisho wa mwezi wa Machi 2008, wakati nilipokuwa nasema kwamba sasa tutaingilia jambo hili kwa nguvu. Wakati nilisema kuwa kama kuwa na kiungo cha albino ndiko kutakakomfanya mtu kufanikiwa katika shughuli zake za biashara na kiuchumi, basi ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi ndio wangekuwa matajiri wakubwa nchini na duniani. Maana wao sio tu wana kiungo kimoja, wao mwili mzima. Lakini sio hivyo. Kuthibitisha kwamba dhana hizi ni za kipuuzi tu, fikira hizi ni za kijinga. Kwa sababu ya kuwepo imani hizi za hovyo, juhudi za kuelimisha jamii kuachana na imani hizi potofu lazima tuziongeze. Naomba hili ndilo liwe jambo letu la msingi katika mapambano haya. Sisi kwenye serikali tutaendelea kuwasaka wahalifu, lakini tusaidiane ili watu watoke hapa wategemee jasho na maarifa yao kufanikiwa, na sio kutegemea kuwa na nywele za albino. Tukifanikiwa katika hili, matatizo yote haya yatakoma. Serikali na jamii haitalazimika kushughulikia mambo haya ambayo sio tu ni fedheha hata kumsimulia mtu kwamba kwenu yanatokea, bali yanatisha na kusikitisha. Ndugu wananchi, wiki ijayo nitakutana na baadhi ya viongozi na wanachama wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Nimekubali maombi yao kukutana nao ili niweze kusikiliza maoni yao na tubadilishane mawazo juu ya namna bora ya kumaliza tatizo hili. Mimi naamini kwa ushirikiano wa karibu kati ya serikali na jamii utatuwezesha kutokomeza mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi hapa nchini na kuliondolea taifa letu aibu hii. Ni aibu sana. Ndugu wananchi, tarehe 25 na 26 Februari nilifanya ziara ya siku mbili ya kiserikali nchini Zambia kwa mwaliko wa rais mpya wa nchi hiyo Mheshimiwa Edgar Lungu. Ziara ilikuwa ya mafanikio makubwa. Mimi na ujumbe wangu tulifarijika sana kuona kuwa mawazo ya nchi zetu mbili yanashabihiana sana kuhusu namna ya kuimarisha na kuboresha uhusiano wetu na ushirikiano wa nchi zetu mbili. Kimsingi tumekubaliana katika masuala yote muhimu tuliyozungumzia. Kuhusu TAZARA, tumekubaliana kuchukua hatua thabiti kutatua matatizo ya kiuongozi, kifedha na kiufundi yanayolikabili shirika letu hilo hivi sasa. Tumeelewana kuwa hatuna budi kufanya marekebisho ya kimfumo na kiutendaji ili kutatua matatizo ya kimuundo na kimanagement yanayochangia kuzorota kwa ufanisi wa shirika. Tumekubaliana pia kuwa serikali zetu mbili zitekeleze ipasavyo wajibu wake kwa TAZARA, ikiwa ni pamoja na ule wajibu wa kutoa mchango wake au wa fedha kwa ajili ya kulifufua shirika hili muhimu kwa uchumi wa nchi zetu mbili. Tumekubaliana pia kwamba tuangalie uwezekano wa kuruhusu makampuni au mashirika mengine ya reli kutumia reli ya TAZARA kusafirishia mizigo yao na pengine baadaye hata abiria, kwa wao kulipa ushuru kwa TAZARA kwa huduma hiyo. Tukasema mbona barabara tunajenga na wanatumia watu wengi? Hivi mtu akiwa na kampuni yake, ana shirika lake la reli, anatoka Dar es Salaam anapeleka mizigo yake Zambia, anapeleka ana injini zake, ana mabehewa yake, anapeleka mizigo yake mpaka Kongo. Kuna ubaya gani? Atumie tu TAZARA, na sisi treni zetu zitakuwa zinatembea, treni za wengine zitatembea, wale wengine watakuwa wanatulipa ushuru kwa kutumia miundombinu yetu ya TAZARA. Tumeagiza baraza la mawaziri kulifanyia kazi wazo hili jema ili ikiwezekana litekelezwe mapema iwezekanavyo. Kwa upande wa sekta ya nishati, ndugu wananchi, tumekubaliana kwa nchi zetu mbili ziendelee kushirikiana kuimarisha bomba la mafuta la TAZAMA. Kwenye bomba hilo si tuna hisa 33% na wenzetu wana 67%. Nchi zetu za nchi ndugu zetu wa Zambia walitueleza dhamira yao ya kutaka kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Zambia. Wametuomba tukubali kuwauzia gesi asilia. Niliwaeleza kuwa ni jambo linalowezekana, ni biashara tu. Kwa nini tusafirishe gesi iende kwingine na kama Zambia wanaitaka tusiwapelekee? Tukakubaliana kwamba nchi zetu mbili sasa zikae pamoja kulifanyia kazi ombi hili. Serikali ya Zambia imeahidi kuimarisha njia ya umeme kutoka Kasama hadi Mbala, Zambia. Pale Mbala ndipo inapoanzia njia inayoleta umeme Sumbawanga. Kufanya hivyo kutaondoa matatizo ya sasa ambapo umeme unaofika Sumbawanga kutoka Mbala ni mdogo kiasi kwamba hauna nguvu ya kutosha kwa matumizi ya nyumbani, ya maofisini na ya viwandani pale Sumbawanga. Na kwa sababu hiyo hata mpango wa kwanza ule wa kupeleka umeme huo Namanyere, Kansi na Mpanda hatukuweza kutekeleza kama ilivyokuwa imekusudiwa. Lakini likifanyika hili ambapo anajenga sawa, anasema anajenga line sasa ya kilovoti 400, itakuwa inaleta umeme mwingi, kwa na sisi tutapata umeme mwingi wa Sumbawanga na baadaye tutaweza kupeleka Namanyere, tukaupeleka mpaka Mpanda. Ndugu wananchi, kuhusu kuboresha huduma kwa abiria na mizigo katika mpaka wa Tanzania na Zambia pale Tunduma, tumekubaliana kuwa serikali ya Tanzania ikamilishe ujenzi wa jengo litakalowezesha huduma zote muhimu za mpakani kutolewa katika jengo hilo.
yani one stop border post. Lakini tukakubaliana kwa tukaelewana kwamba wakati tunasubiri kukamilisha ujenzi huo, tuwe na jengo la muda la kurahisisha taratibu za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo katika mpaka wetu na Zambia. Hivi sasa kuna usumbufu sana. Vile vile tulizungumzia njia za kuimarisha na kuboresha taratibu za forodha kwa mizigo itokayo bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Zambia. Tumekubaliana kuwa mamlaka ya kodi ya mapato ya Zambia iangalie uwezekano wa kuweka maofisa wake katika bandari ya Dar es Salaam kama inavyofanyika hivi sasa kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Shughuli zote za forodha zinamalizikia hapo hapo, kodi zote zinalipwa hapo hapo, na tumetengeneza utaratibu ambapo nchi ile inayohusika na mizigo hiyo fedha zake zinasafirishwa, wanakuwa na akaunti zao wenyewe, wanaingiza pesa zao hapo. Hii inarahisisha sana muda wa mizigo kutoka bandarini, lakini pia inarahisisha muda wa mizigo kusafiri kupitia katika nchi yetu. Kwa hiyo utaratibu huu utarahisisha taratibu za forodha kwa bidhaa za Zambia katika bandari ya Dar es Salaam. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshaanza mchakato wa kupata fursa hiyo. Kwa jumla, kama nilivyosema pale mwanzoni, ziara ya Zambia ilikuwa ya mafanikio. Wananchi, wakati tulipokuwa tunajiandaa kurekodi hotuba hii, tukapata habari ya huzuni na majonzi makubwa ya kifo cha mbunge wa Mbinga Magharibi, Mheshimiwa Captain John Damian Komba. Kifo chake kimeliondolea taifa letu mmoja ya viongozi wake wazuri, msanii mahiri, raia mwema na mzalendo wa kweli. Marehemu alitumia muda mwingi wa maisha yake kuelimisha jamii kuhusu mambo mema. Amefanya hivyo akiwa mwalimu wa shule, baadaye akiwa kiongozi wa kikundi cha sanaa cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na hapa mwishoni akiwa kiongozi wa kikundi cha Tanzania One Theatre cha Chama cha Mapinduzi. Kwa kutumia vipaji alivyokuwa amejaliwa na Mola wake, ametoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na ustawi wa chama tawala. Daima tutamkumbuka marehemu Captain John Komba kwa mambo mengi mema aliyoifanyia jamii ya nchi yetu na watu wake kwa jumla. Ndugu wananchi, katika salamu zangu za rambirambi kwa Spika wa Bunge na kwa Katibu Mkuu wa CCM, niliwaomba kupitia kwao salamu ziwafikie wabunge wote wa bunge letu na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika niliomba salamu kupitia kwao pia salamu zifikie familia ya marehemu Captain John Komba, kwa familia ya ndugu yetu mpendwa. Napenda kuhakikishia kwa tuko pamoja nao nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maombolezo. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na uvumilivu. Kwa wananchi wa wilaya ya Nyasa, tunawapa pole nyingi kwa msiba mkubwa uliowakuta na pengo kubwa mlilolipata. Nawaomba watambue kwa namna bora zaidi ya kumlilia mbunge wao mpendwa na aliyewapenda ni kudumisha mema yote aliyoyafanya, yote aliyoyasimamia na kukamilisha zile kazi ambazo alikusudia kuzifanya lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu ya kukutwa na umauti. Mwisho, Naomba Watanzania wote tuungane na familia ya marehemu Captain John Damian Komba kumwombea mapumziko mema peponi. Amin. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.